Kwingineko, Rais William Ruto ameahidi kuwa wahitimu 4,000 wa huduma ya taifa kwa vijana NYS watajumuishwa katika zoezi lijalo la kuwaajiri maafisa wa huduma ya polisi. Rais alitoa ahadi hiyo alipokuwa anaongoza sherehe ya 89 ya kufuzu kwa makurutu wa NYS huko Gilgil katika kaunti ya Nakuru, kama anavyotupasha mwanahabari wetu Yusuf Abdinasir.
Rais Ruto akivutiwa na nidhamu, ustahimilivu na uwezo ulioonyeshwa na wajasiri wa huduma ya vijana kwa taifa NYS, aliahidi kuwajumuisha wahitimu 4,000 katika zoezi lijalo la kuajiri maafisa wa polisi.
Some of you will advance into higher training in agriculture, ICT, engineering. Others will join our disciplined services, standing guard over our nation's peace and security. And I have already given instructions to the Ministry of Interior that next month, when we hire 10,000 police officers, of the 10,000, 4,000 must come from the National Youth Service.
Rais akitambua changamoto ya ukosefu wa ajira nchini, alifichua kuwa serikali inatekeleza mikakati ya kubuni ajira. Aidha, alisema kuwa idadi ya vijana wanaojiunga na NYS itaongezwa kutoka 18,000 kwa sasa hadi 100,000 katika miaka 3 ijayo.
Nearly 1 million young Kenyans join the labor market every year, but too many are without opportunity. That is why we are implementing a bold, multi-pronged strategy to create jobs, expand opportunities, and empower every young Kenyan. We are reforming NYS itself. Recruitment is expected to expand from 20,000 to 100,000 by 2028. NYS is becoming a productive enterprise in agriculture, engineering, construction, textiles, and hospitality.
Kwa miaka hii, huduma ya taifa kwa vijana NYS imepanua majukumu yake zaidi ya mafunzo ya kijeshi na sasa inawapa vijana ujuzi wa kitaaluma, kiteknolojia na ujasiriamali, hivyo kuwawezesha kuchangia kwa njia ya maana katika maendeleo ya taifa. Yusuf Abdinasir, KUTV, Nairobi.